He proceeds to the polling booth to mark the six ballots. There's a pen in the polling booth that he will use to mark. Starts with the presidential, white in color, goes into the box with a white lid. Proceeds to the member of National Assembly, green ballot paper with a box with green lid. Member of the County Assembly, beige with a beige. Proceeds to the Senate election, purple with purple, and proceeds to the governor election, blue with blue. He is then marked on his left small finger with indelible ink and is asked to leave the polling station.
Tukihesabu masaa machache uchaguzi mkuu wa Jumanne kufika, tume huru ya uchaguzi nchini IEBC ikiweka mikakati kabambe ili kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika bila tashwishi yoyote. Msimamizi wa uchaguzi katika kaunti ya Machakos Nelly Ilango akisema kuwa kaunti hiyo iko tayari kuandaa uchaguzi huo.
Na tunawaita wadau wote ili tuweze kuwa nao katika safari hii ya maandalizi na hata tutakapo facilitate ile upigaji kura katika kaunti ya Machakos. Kwa zile materials na vifaa inaendelea, na vifaa vyetu ni pamoja na zile KIEMS kit ambazo zitatumiwa siku ya kura.
Aidha, Nelly alisema kuwa tume hiyo inaendelea na mafunzo kwa wapiga kura kuhakikisha wote wanaelewa vyema wajibu wao siku hiyo ya kupiga kura na pia kuwapa mafunzo kuhusu hatia za wakati na baada ya uchaguzi.
Tukiangalia maandalizi, tumefanya ile elimu kwa mpigaji kura ambayo inaitwa voter education. Imekuwa ikiendelea na itaendelea kwa siku 40. Tuna hawa ambao tunawaita wenye kuelimisha voter educators katika kiwango cha county, tuna mmoja. Kuna voter educators kiwango cha eneo bunge, constituency voter educators, na katika kila wodi tuna voter educators wawili. Kwa hivyo kwa hizo wodi zetu 40 tuna voter educators 80.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, msimamizi wa tume ya uchaguzi Swaleh Yusuf aliwahakikishia wakazi wa kaunti hiyo kuwa wako tayari kwa uchaguzi. Alisema kuwa tayari vifaa vya kupiga kura vimewasili na hiyo kesho wataanza zoezi la kusambaza vifaa hivyo katika vituo vyote 1041 katika kaunti hiyo.
We have two security officers per polling station deployed by the security team. We also have 20 security officers in every tallying center. We have also deployed the GSU in various parts of Mombasa County to ensure that there is peace and our voters walk freely to the polling station so that they can vote freely on 9th of August. So far, we have received all the materials, including all the ballot papers, and we are set for 9th, 6 a.m., where the voting will begin in all the polling stations in Mombasa County.
Wakenya wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kuweka imani kuwa tume hiyo itaendesha uchaguzi wa haki. Dennis Mwendwa, Undugu TV.